Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ufuatao sasa ni utabiri wa mwelekeo wa mvua za vuli kwa kipindi cha Oktoba mpaka Disemba 2024. Tukianza na ukanda wa Ziwa Victoria ambao unajumuisha mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga pamoja na Mara na Simiyu. Katika mikoa hii tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani hadi chini ya wastani, na tunatarajia kwamba mvua hizo zitaanza katika wiki ya 4 ya mwezi Septemba na kutawanyika katika maeneo mengine kuanzia wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba. Na mvua hizo katika ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kwamba zitaisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Disemba. Na kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha pamoja na Kilimanjaro na Manyara, tunatarajia kwamba maeneo haya yatapata mvua za chini ya wastani hadi wastani, na tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya tatu ya mwezi Oktoba na zinatarajiwa kuisha katika wiki ya 4 ya mwezi Disemba. Na kwa upande wa ukanda wa pwani ya kaskazini ambao unajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Mafia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro ikijumuisha pia visiwa vya Unguja na Pemba, tunatarajia kwamba maeneo haya pia yatapata mvua zilizo chini ya wastani hadi wastani. Na katika maeneo haya tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Oktoba na kuisha katika wiki ya 4 ya mwezi Disemba. Angalizo ambalo tunaomba tulipate na kulielewa vizuri ni kwamba mvua kwa ujumla zinatarajiwa kuwa za kusuasua na kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko usioridhisha katika maeneo mengi. Ingawa maeneo mengi yanatarajiwa kupata mvua za chini ya wastani hadi wastani, izingatiwe kuwa matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa yanaweza kuendelea kujitokeza hata ukizingatia changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Na pia vipindi vya joto kali kuliko kawaida vinatarajiwa katika msimu wa vuli. Sasa baada ya huo mwelekeo wa mvua za vuli, ufuatao sasa ni mwelekeo na tathmini ya athari ambazo tunatarajia kwamba zinaweza kujitokeza katika sekta mbalimbali. Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ambayo tunaiona ni pamoja na upungufu wa unyevunyevu kwenye udongo unatarajiwa kujitokeza katika maeneo mengi kutokana na kuwa na mvua za chini ya wastani. Lakini pia wadudu na magonjwa ya mazao yanatarajiwa kuongezeka katika msimu na hivyo kuathiri uzalishaji wa mazao. Sasa ushauri ambao tunaotoa kwa wakulima na mamlaka husika ni pamoja na kusisitiza kwamba wakulima wanashauriwa kutumia mbinu na teknolojia za kilimo himilivu za kuhifadhi maji na unyevunyevu katika udongo. Wakulima wanahimizwa kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna gani bora ya kuendesha shughuli za kilimo, lakini pia kutokana na huo upungufu wa mvua na mvua za chini ya wastani katika kilimo, pia tunaendelea kushauri kadri inavyowezekana kupanda mazao ambayo yanastahimili changamoto ya upungufu wa mvua. Katika sekta ya mifugo na uvuvi, athari ambazo tunazitarajia ni pamoja na kuathirika upatikanaji wa maji na malisho kwa ajili ya mifugo na chakula kwa ajili ya samaki. Upo uwezekano wa kutokea migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine kutokana na upungufu wa malisho na maji. Ushauri: jamii inashauriwa kuweka mipango thabiti na mizuri ya matumizi na uhifadhi wa maji na malisho kwa ujumla wake. Wafugaji na wavuvi wanashauriwa kutumia taarifa za utabiri wa hali ya hewa ambazo tutaendelea kuzitoa kila siku na kila siku 10 na kila mwezi kadri ambavyo itahitajika kufanya hivyo kulingana na miongozo yetu. Kwa utalii, sekta ya utalii na wanyamapori, Athari ambayo tunaiona ni pamoja na upungufu wa mvua kuweza kupelekea uwepo wa upungufu wa malisho na hivyo kusababisha migogoro kati ya jamii na wanyamapori kutokana na upungufu wa malisho na maji. Ushauri tunaotoa ni mamlaka husika kuelimisha jamii kuchukua tahadhari stahiki kuhusiana na athari ambazo zinaweza kujitokeza. Katika sekta ya usafiri na usafirishaji, athari ambayo tunaiona ni pamoja na usafiri wa ardhini kunufaika kutokana na vipindi vya ukavu vinavyotarajiwa kujitokeza. Na ushauri wetu ni kwamba wadau katika sekta hii wanashauriwa kuandaa mipango ya uboreshaji wa miundombinu kwa kuzingatia taarifa za utabiri tulizozitoa sasa, lakini vile vile kuendelea kuzingatia kwa umakini taarifa ambazo tutaendelea kuzitoa kila siku, kila mwezi kadri ambavyo inahitajika na inavyowezekana kufanya hivyo. Katika sekta ya nishati na maji na madini, athari kubwa ambayo tunaiona ni upungufu wa kina cha maji katika mito, mabwawa na hifadhi ya maji ardhini unatarajiwa kujitokeza kutokana na huo uwepo wa mvua za chini ya wastani na hivyo kuathiri upatikanaji wa maji kwa matumizi mbalimbali. Ushauri, wadau wanashauriwa kuzingatia matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali maji katika shughuli za uchakataji wa madini, uzalishaji wa umeme na matumizi viwandani na majumbani. Kwa mamlaka za miji na wilaya, athari ambayo tunaiainisha ni pamoja na matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa yanaweza kujitokeza katika maeneo machache na hivyo kuathiri baadhi ya miundombinu. Kwa hivyo ushauri wetu ni kwamba mamlaka za miji na wilaya kuchukua hatua stahiki kuboresha mifumo ya usambazaji wa maji safi na maji taka ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya afya, athari tuliyoiainisha ni pamoja na hali ya upungufu wa upatikanaji wa maji safi na salama inaweza kujitokeza na kusababisha magonjwa ya mlipuko katika maeneo husika kama vile vikope, magonjwa ya ngozi, kipindupindu na homa ya matumbo. Kwa hivyo tunashauri mamlaka husika kuchukua hatua stahiki ili kupunguza athari hasi, ikiwa ni pamoja na kuhimiza wananchi matumizi sahihi ya kanuni za afya. Kwa sekta binafsi, athari ambayo tunaiainisha ni pamoja na shughuli za kibiashara zinazohusiana moja kwa moja na matukio ya hali ya hewa zinaweza kuathirika na kupelekea kuongezeka kwa gharama za uendeshaji na uzalishaji kutokana na matumizi makubwa ya nishati katika uhifadhi wa mazao tete na bidhaa. Kwa hivyo tunashauri wadau wa sekta binafsi kushirikiana na wataalamu mbalimbali ikiwemo wataalamu wetu wa hali ya hewa ili kukabiliana na athari ambazo zinatarajiwa. Taasisi za benki na bima zinashauriwa kuandaa na kutoa huduma mahususi kwa wadau ili kujenga ustahimilivu katika biashara. Kwa management za maafa, upungufu wa mvua unaotarajiwa katika msimu huu unaweza kuathiri upatikanaji wa chakula, malisho ya mifugo na maji. Kwa hivyo tunaendelea kushauri mamlaka husika kushirikiana na kuhakikisha uwepo wa usalama wa chakula, malisho ya mifugo, maji na kutoa miongozo ya namna ya kukabiliana na kupunguza athari ambazo tunazitarajia. Kwa vyombo vya habari, ndugu zetu wanahabari, tunaendelea kushauri kwanza kufuatilia na kupata taarifa sahihi kutoka mamlaka ya hali ya hewa kuhusiana na tahadhari, utabiri na tahadhari ambazo zinatolewa na kuzisambaza kwa wakati ili kuelimisha umma na kuchagiza kuepuka athari zinazoweza kujitokeza. Na pili, tunashauri kwa wenzetu wanahabari kutafuta na kutumia ushauri stahiki wa kisekta kutoka kwa wataalamu ili kuandaa na kusambaza makala Na ripoti za kisekta kwa lugha rahisi kwa lengo la kuhabarisha na kuelimisha umma kuhusu matumizi ya utabiri katika kukabiliana na athari ya hali ya hewa, ikiwa ni pamoja na upungufu wa mvua ambao tunaotoa siku hii ya leo. Mwelekeo wa mvua za vuli pia tunatoa katika maeneo madogo madogo na katika wilaya. Sasa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imeendelea kutoa taarifa za utabiri wa msimu mahususi kwa ngazi ya wilaya, na lengo ni kutaka kuchagiza na kuimarisha ufanisi na tija wa taarifa tunazozitoa katika matumizi yake. Kwa hiyo mamlaka katika kipindi hiki tumetoa utabiri katika wilaya 86 katika ukanda unaopata mvua mara mbili kwa mwaka. Kwa hayo machache basi tunatoa hii taarifa kwa umma ili tuweze sasa kuizingatia katika mipango na utekelezaji wa mipango yetu na kuhakikisha kwamba tunaongeza ufanisi na tija, lakini pia tunaokoa maisha ya watu na mali zao kadri inavyowezekana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.